Kutokana na ugumu wa maisha, tuwajibikieni. Sisi tunaochelea kufa kwani hatuna mahali pa kuzikwa, tuhakikishieni usalama. Sisi tunaotumia rasilimali zote kuwasomesha wanetu ila hawapati ajira, mtupe suluhu. Hivi mbona msipigane vita vyenu vya ukubwa huko ukubwani bila kutuhusisha? Nimesema mara si haba katika makala haya kwamba dhambi kuu duniani ni kimya cha mwenye kujua wakati mambo yanakwenda tenge tahanani. Ni ukweli uliobayana kama mchana wa Mungu kwamba kuna changamoto chungu furiko zinazotukabili kama taifa, kuanzia uhaba wa maji na chakula, gharama ya juu ya maisha, utovu wa usalama, ufisadi, ubinafsi na zaidi kutoaminiana. Badala ya kutafuta suluhu kwa haya yote, kila mmoja anajiona mwenye haki pasipo kujali mwenzake. Si serikali, si upinzani, si watawala, si watawaliwa. Hili limefanya Kenya kuwa kama wale waliojaribu kujenga mnara wa Babeli, kila mmoja halali akipanga njama ya vile atakavyomzamisha mwenzake. Na waombeni kusimama tisti penye haki na mfanye haki huku mkijali thamani ya utu, udugu na umoja wetu. Nitamaliza mizungu kwa kuwakumbusheni kwamba asiyejiangalia huishia ningalijua. Na kwa leo hiyo ndiyo falsafa ya Mwalimu Yusuf. Naam, kwa mara nyingine tena mtazamaji, karibu kwenye kipindi cha Ulingo wa Mwandishi, na kama ilivyoanda katika kipindi hiki huwa tunawashirikisha wadau ambao wananisaidia katika kuchanganua na kupambanua masuala mazima yanayohusu uandishi, usambazaji na hata usomaji wa vitabu vyenyewe. Na leo katika Ulingo nitakuwa nikimshirikisha kakangu mdogo hapa, kijana barubaru Alvin Sungu ambaye ni mwalimu na kadhalika ni mwandishi. Vivyo hivyo nitakuwa nikimshirikisha huyu si mgeni machoni petu maadamu ameshiriki kwenye kipindi hiki awali. Kaka Timothy Omusukoyo Sumba ni mwalimu, ni mwandishi na zaidi ni mhakiki. Leo mada yetu ni malezi ya wale waandishi chipukizi. Tutakuwa tukijiuliza, je, ni vipi hivi vigezo ambavyo vinafaa kufuatwa na mwandishi chipukizi ili afikie kukomaa? Na ni taasisi zipi au ni akina nani hao ambao wanafaa kujitwika jukumu la kuwalea waandishi hawa chipukizi? Andamana nasi hadi tamati tukujuze kulikoni. Katika mitandao ya kijamii sema nasi kupitia TV47 Kenya na katika mtandao wa Facebook, ukurasa binafsi Mdarisi Wabugu Yusuf, Wabugu_Yusuf katika mtandao wa Twitter, nipate huko. Mabingwa, karibuni sana.
Shukran.
Shukran.
Kaka Timothy Sumba, habari za siku nyingi?
Njema sana ndugu yangu.
Naam.
Mie mzima buheri wa afya, nashukuru Maulana.
Naam. Asante sana kwa kufika kwenye kipindi hiki cha Ulingo wa Mwandishi. Wewe ni miongoni mwa watu ambao kipindi hiki huwa kinadhamini sana, kwa sababu ulikuwa mkunga katika kuzaliwa kwa kipindi chenyewe na umekishika mkononi kikatabaa, na kwa sasa kinakwenda kwa kasi.
Nashukuru sana.
Karibu sana Ulingoni.
Umekaribia kaka.
Kaka mdogo Alvin Sumba, Alvin Sungu, au majina yanakaribiana, na wewe na Sumba ni kama mtu na mjombawe.
Naam. Naam. Sungu. Naam. Majina yanakaribiana. Naam.
Je, mmetoka kijiji kimoja na kakangu Sumba hapa?
Si kijiji kimoja lakini tunakaribiana.
Ehe, mnakaribiana.
Naam.
Karibu sana. Na labda nikianza nawe, kipindi hiki kingetaka kujua, mtazamaji pale nyumbani angetaka kujua huyu mbingwa mwalimu mwandishi chipukizi Alvin Sungu ni nani, ametokea wapi, alizaliwa wapi, labda akasomea wapi?
Naam, asante.
Siku zote sema kwamba Kenya ina mambo, mabingwa huitishwa stakabadhi za shuleni, badala yake wakakimbia mahakamani, badala ya kuleta stakabadhi za shuleni wakaleta zile za mahakama. Je, wewe ulizaliwa wapi, ukasoma wapi shule ya msingi, shule ya sekondari?
Naam, mimi nimezaliwa katika kaunti ya Vihiga, haswa sehemu inaitwa Kaimosi.
Naam. Aha.
Mimi nimesomea katika shule Ya kinyumbani tu, labda shule ya msingi ilikuwa inaitwa, naikumbuka vizuri, inaitwa Isiri.
Naam. Isihi.
Shule ya msingi inaitwa Isiri, pale Vihiga tu Kaimosi.
Naam.
Alafu nikazama na kuendelea masomo yangu katika shule ya upili.
Naam.
Shule ya upili ambayo ilikuwa inaitwa Muhudu, shule ya upili ya Muhudu. Ni shule ambayo ni ya kaunti siku hizi.
Naam.
Ni shule ambayo inakuwa zaidi. Baada ya pale labda kuendelea nikaenda katika chuo cha Kaimosi. Chuo cha Kaimosi kilikuwa chini ya ulinzi wa chuo kikuu chake Masinde Muliro wakati huo.
Aha. Aha.
Lakini kwa sasa natumai kimepata ile chata na kinaweza kujisimamia.
Naam.
Kwa hivyo nimesomea, nikamaliza masomo yangu kule kama mwalimu, nikahitimu, na nakumbuka wakati huo ilikuwa inabidi niende kufanya ile sherehe ya mahafali katika chuo kikuu kikubwa ambacho ni cha Masinde Muliro.
Naam.
Lakini matatizo yakawa kidogo, nikapata mambo kiasi kiasi ambayo yalinikumba na kunifanya nikaweze kufanya hiyo sherehe baada ya miaka 4.
Naam.
Kwa hivyo baada hii ya miaka 4, kweli ya Mungu ni ajabu, niliweza kufanya hii sherehe katika chuo cha Kaimosi, na ilikuwa ndio sherehe ya kwanza ya mahafali kule mwaka jana.
Aha. Aha. Aha.
Naam.
Safi, nafurahi kaka kusikia kwamba hata baada ya kupatana na misukasuko miwili mitatu katika maisha, hatimaye ulijituma hadi ukafaulu na ukahitimu. Kumbuka Waswahili wanasema kwamba bahari shwari haitoi mwanamaji hodari. Wacha bahari ichafuke iwe na mawimbi kidogo, tujue ni nani bingwa katika kuogelea. Hivi labda niulize, mwaka gani huu ambao umesoma pale chuo kikuu cha Kaimosi? Kati ya mwaka upi na upi?
Kati ya mwaka wa 2015 hadi kufika mwaka wa 2019.
Juzi tu nimeuliza hilo swali chokozi, maadamu hapa tunazungumza kuhusiana na malezi ya wale waandishi chipukizi.
Naam. Naam.
Nilitaka vijana rika lako kule nje wajue kwamba mtu anaweza akawa amehitimu na akawa ameanza kujituma pia katika masuala si ya kitaaluma haswa, kwa sababu ulipofunzwa kuwa mwalimu bila shaka hukufunzwa ukaambiwa sasa nenda ukaandike, lakini ulijituma ukaona kwamba kuna cha ziada ambacho unaweza ukafanya kando na kuwa mwalimu. Leo hii shughuli unazipigia wapi kaka?
Leo hii nafundisha katika shule ya wasichana inaitwa Shihumbu.
Naam.
Hii shule iko katika kaunti ya Kakamega.
Shiumbu. Aha.
Ni shule ambayo inakuwa zaidi na ni shule nzuri. Kwa hivyo ndiko
Aha. Umetuma salamu kwa mwalimu mkuu. Wajua ukikosa kutuma salamu hatojua kwamba alikupa ruhusa ufike hapa studioni.
Naam.
Ehe.
Salamu zimfikie mwalimu wangu mkuu ambaye tunafanya naye kazi, mwalimu mzuri sana kwa jina Bi Chazima Fanis.
Ehe. Ehe. Ah. Ehe. Jina lake tena la Kiswahili pia.
Naam.
Safi. Kaka Timothy Sumba, nisingetaka kuanza kuuliza sijui umezaliwa lini, umezaliwa wapi, kwa sababu ninajua kwamba baadhi yetu tumetafunwa sana na miaka, huenda hata ikawa kwamba kumbukumbu za miaka tuliyozaliwa zimetutoka.
Ni kweli. Tumezisahau.
Lakini labda umkumbushe mtazamaji, kaka Timothy Sumba ni nani, anapiga shughuli gani na unakuza Kiswahili kwa njia gani, kwa sababu we si mgeni hapa ulingoni.
Nashukuru sana kakangu.
Naam.
Kwa hakika ulivyo taarifa awali na mwelekezo wetu hapa ambaye ni nahodha mkuu, Timothy ni mwalimu kitaaluma.
Naam.
Timothy ni mwandishi wa vitabu vya Kiswahili vyote kwa jumla, hususan vile vya kazi bunilizi. Timothy ulivyoambiwa ni mhakiki wa Kiswahili, na zaidi ya yote Timothy Omusikoyo ni mhariri wa vitabu vya Kiswahili. Pia Timothy Omusikoyo ni mshirikishi wa mradi wa magazeti katika elimu alimaarufu NIE katika Taifa Leo kutoka Nation Media Group. Pia Timothy Omusikoyo ni mlezi wa waandishi chipukizi kama hao ambao tunao leo studioni, na ndipo ikabidi nije nisemezane na waandishi hawa na tuone namna tunavyowakuza na hata tutakavyoendelea kuwakuza zaidi siku za halafu.
Naam. Asante sana kwa utangulizi huo kakangu. Labda nikianzia tu papo hapo hapo ambapo umemalizia, hapo pa malezi ya waandishi hawa chipukizi.
Naam.
Je, uandishi ni kipaji au ni kitu ambacho mtu anaweza akafunzwa?
Ndiposa wale wanaotutazama kwa sasa watake kujua au waelewe, je, mtu anakaa anatambua sasa mimi nina kipaji cha kuandika, au ni lazima aongozwe na mtu ambaye atatambua kipaji hicho chake akamuongoza katika kuandika?
Kwa hakika swali zuri sana hilo. Uandishi upo kuwili.
Naam.
Uandishi upo wa kipaji na vile vile uandishi upo wa kufunzwa. Katika misingi ya kufunzwa unaanza pale ambapo hata mwandishi hajui kwamba anafunzwa. Maanake katika shule ya msingi tukumbuke kwamba kuna wanafunzi waandishi. Na wale wanafunzi waandishi huanzia pale shule ya msingi wanapandika insha na kadhalika, basi tayari wameanza kuandika.
Naam.
Na katika makamo ya juu wakisha bobea zaidi ama katika masafa ya juu ya masomo, ndipo sasa wanaweza kuandika yale mambo marefu kama vile hadithi fupi, novela, riwaya na hata tamthilia. Kwa hivyo uandishi unaweza ukawa kipawa ama kipaji, na vile vile unaweza kuwa wa kufunzwa. Na pia katika kiwango kikubwa zaidi uandishi unaona ni ndugu ya wanahabari. Katika shule ama chuo cha wanahabari utapata kwamba mambo mengi kuhusiana na uandishi pia yanafunzwa pale ndani, yanaingiana. Kwa hivyo utapata kwamba mtu anaposoma hivyo atakuwa anafunza uandishi. Na siku hizi pia nashukuru Maulana, siku za majuzi kumezuka vyuo ambapo vimeanza kufunza kozi maalum za uandishi tu.
Aha.
Mtu anasomea tu kuandika, labda kuandika kazi bunilizi ama kuandika hata vitabu vya kiada na kadhalika. Kwa hivyo kwa sasa uandishi unafunzwa vyuoni. Lakini wengi wasemao husema kwamba uandishi wa kipaji ama wa kipawa ni mzuri zaidi. Manake mambo huja kama ndoto, mtu anapolala usingizini usiku na kisha anapata vitushi ambavyo atatumia tu mchana kuvipanua na kisha inakuwa ni hadithi. Na nimegundua kwamba waandishi wengi ambao tumekuwa tukishika mikono kama kina Sungu ni waandishi wa vipaji. Ingawa pia kasoma, kwa hivyo kusoma kukawa pia kunaimarisha, kunastawisha kipaji chake cha uandishi kwa namna fulani, lakini ni waandishi wa vipaji. Kwa hivyo kazi yetu sisi wataalamu ni kuwashika tu mikono, kuwapalilia, kuwalea na kuwatunza zaidi. Na si ajabu, hata ajabu ya maajabu ukapata wanakuwa wazuri kuliko sisi. Manake Waswahili husema kwamba kizaliwacho bora kuliko kinachozaa.
Huwa bora kuliko kilichozaa.
Kwa hivyo si ajabu ya maajabu hata wakainukia na kuwa bora zaidi. Na ndipo mimi waweka mbele sana, manake nawajua siku zijazo huenda mimi nitakuwa nimefifia na wao wataweza kunishika mkono pia, waseme huyu alitushika mkono tulipokuwa tukipanda juu, nasi tusimpige mateke menoni anaposhuka.
Ehe.
Tumshike, manake wema hauozi.
Ni kweli. Aidha Waswahili wanasema kwamba ivumayo haidumu. Huwezi ukawa kwamba leo unavuma katika uandishi na miaka 25 baadaye ukawa bado unavuma.
Kweli kabisa. Uwezi.
Kutachipuka wengine ambao watavuma wakati wao ukiwadia. Kaka Alvin, niambie, ulijua lini kwamba una kipaji ama unaweza ukaandika?
Naam.
Ni kipi hiki ambacho kilikupa msukumo hadi ukaona kwamba ujitume zaidi katika masuala ya Kiswahili? Na kwa pumzi zizo hizo pia uniambie, pale chuoni Kaimosi ulifunzwa kuwa mwalimu. Je, mwalimu wa masomo yapi? Kiswahili pekee au kuna somo jingine la ziada pale kulingana na mtaala wa hapa nchini?
Naam, shukrani sana. Kwanza mimi kipaji niligundua kipaji hiki nilipokuwa katika shule ya sekondari.
Naam.
Nakumbuka wakati huo, labda utanipa nieleze kwa kiduchu tu. Nakumbuka wakati huo nilikuwa na maradhi fulani, maradhi ambayo yalikuwa yananitatiza. Na kwa sababu
Hukuwa umepata Sumba, na Sumba ni mganga wa ndwele nyingi hapa.
tuko tumepatana.
Mko umepatana eh?
Naam. Kwa hivyo wakati huo wanafunzi wengi, yani marafiki walikuwa wananitenga kwa sababu wanaona huyu bwana labda kwa njia moja ana maradhi ambayo hatuyafahamu.
Ehe.
Kwa hivyo huu uwele ulikuwa uwele wa ngozi, ukanitatiza kidogo. Sasa nikawa katika hali ya upweke.
Ehe.
Na wakati huo mara nyingi sasa walimu ndio walikuwa marafiki wangu. Na nashukuru sana mwalimu wa Kiswahili wakati huo alikuwa anaitwa Mwalimu Anunda na Mwalimu Amukohe.
Ehe.
Hata bado angali tu anafundisha shule ya sekondari ya Murundo.
Natumai kwamba wanakutazama.
Naam, wananitazama.
Naam.
Na kwa hivyo walinielekeza wakaniambia, penda sana kusoma.
Naam.
Kwa hivyo nilichukua vitabu kuwa rafiki wangu. Kwa maana yake unapoona unatengwa na wanadamu kwa kitu kimoja, kuna kile kitu ambacho utakipenda.
Naam. Ehe.
Na niliweza kusoma vitabu vingi kando na vile vitabu ambavyo vilikuwa vinaweza kutahini mwaka huo.
Naam, niliposonga zaidi na kuenda katika masomo ya chuo pale Kaimosi, nikashinikiza kusoma Kiswahili na somo la dini.
Naam.
Wakati huo pia nashukuru Mungu aliweza kunipatia wahadhiri ambao walikuwa wananilea kama zaidi ya mzazi. Na kwa kuwataja tu Bwana Sangili na Madam Malenya ambaye alikuwa anatoka sehemu za Tanzania. Walikuwa wanafunza vizuri sana na wao pia walikuwa waandishi. Kwa hivyo kila wakati walikuwa wanakuja darasani na vitabu wakikuja katika mihadhara yao. Na nilikuwa mwanafunzi ambaye napenda nasema, nisaidie kitabu kile na mambo kama hayo. Kwa hivyo Madam Malenya na huyu Bwana Sangili wakafika mahali akasema, huyu bwana naye huyu mwanafunzi naye anapenda kusoma zaidi. Na kumbuka kuwa chuoni ni mahali ambapo labda kuna marafiki wengi.
Ni kweli.
Lakini kwa wakati huo nilikuwa niko imara, niko sawa, naweza nikafanya mambo. Na nikaona kitu mzuri ambacho wazazi wangu wanaweza wakanipatia kwa maana ni elimu, basi wacha niifanye kwa moyo ambao ni wa dhati.
Ehe. Na mara ya kwanza ulipochukua kalamu ukitaka kutia wino kwenye karatasi, ni nini hicho ambacho uliandika kando na yale mambo ambayo unafanya pale darasani?
Naam. Naam.
Ninajua kwamba katika shule ya msingi, sekondari kulikuwa na uandishi wa insha na kadhalika, na hata vyuoni kuna uandishi wa tafiti na kadhalika. Ni nini hiki ambacho uliandika kwa mara ya kwanza na ni kipi ambacho kilikusukuma?
Naam, kwa mara ya kwanza kabisa nakumbuka ilikuwa asubuhi na wakati huo usiku mwenyewe nakumbuka nilikuwa nimeonyesha kupitia kwa ndoto jinsi ambavyo mlezi wangu Bwana Sumba ameweza kusema unaweza ukapata kupitia kwa ndoto. Kwa hivyo wakati huo asubuhi hiyo sasa ndoto iliyokuwa ya usiku ambao ulikuwa umepita, nilikuwa nimeona kitabu nimekishika kwa mkono na nilipoangalia kile kitabu nikaona mwandishi ni Alvine Amuhaya Sungu. Kwa hivyo kwenye ndoto.
Kwenye ndoto. Najua nyinyi tunaogopa sana kule, nasikia hata kuna Yesu wa Tongaren.
Huko ni sehemu za Bungoma lakini za Bungoma lakini ni majirani wetu.
Oh, huko ni sehemu za Bungoma.
Ni hivyo tunafahamiana. Kwa hivyo nilipopata ndoto hizi asubuhi yenyewe niliamka nikawa na yani nikashindwa. Kwa maana kuna watu hata huwa anaota ako na hela alafu asubuhi anaamka anapata hana chochote.
Anaamka hana.
Kwa hivyo nami nikaona kitabu hiki ni kitabu gani hiki? Naam, sasa baada ya hapo unajua pia mimi nimekueleza kuwa mimi nafunza dini, mwalimu wa dini na Kiswahili.
Naam.
Kwa hivyo na nikashinikizwa pia kupitia kwa dini. Nikaanza maombi ya moja kwa moja. Kisha baadaye nikajipata nimechukua tu kalamu jinsi ambavyo nasema na nikaandika tu bahati yangu. Kitu cha kwanza kuandika ilikuwa bahati yangu. Baada ya kuandika ile mada bahati yangu, nilishindwa cha kuandika.
Kuandika
Kwa hivyo wakati huo nikashindwa nitaandika vipi maudhui, dhamira, ploti wa mchezo nitapata vipi, wahusika na mambo kama hayo. Lakini baada ya muda nilianza kupata maelezo mengi hata wakati akilini sasa inakuja naandika tu.
akilini sasa.
Hata wakati huo ningeweza kuandika kitabu kwa siku moja ambayo ni ngumu sana kufanya. Kwa maana nilipokuwa natamatisha baada ya kuandika labda aya fulani, napata kuwa mawazo bado yapo akilini.
Ya. Shikilia papo hapo kaka, niseme na huyu mlezi wako.
Naam. Naam.
Kakangu Sumba, niambie ni kipi ambacho ni rahisi kuandika au kuelekeza chipukizi kuandika? Je, ni kazi bunilizi? Ni hizi kazi nyingine za kitaaluma kama vile vitabu vya kianda, vitabu vya marudio pia vipo? Ni kazi ipi rahisi kwako kama mtu kuandika na kuelekeza chipukizi kuandika?
Kwa hakika kazi rahisi sana ama ile kazi ambayo ni mteremko kuelekeza chipukizi, nafikiri ni kazi bunilizi.
Naam.
Manake mara nyingi uandishi ambao huwa ndani ya kipaji ule unakuja kama ndoto huwa ni ule wa kazi bunilizi. Kama rafiki yangu huyo alivyonisaidia hichi kitabu. Kama alivyo sasa hivi na kitabu hiki, unaona hiki ni cha hiki ni bahati yangu anachosema aliandika mara ya kwanza. Na hiki bahati yangu ni kazi bunilizi.
Naam.
Kwa hivyo ilikuja kama ndoto na ikawa tu ni kwamba anapanua ndoto yake ile ili aweze kufikia malengo yake. Lakini kazi za kiada kidogo zinahitaji utaalamu mkubwa na lazima awe kama mwalimu, yeye alivyo mwalimu wa shule za upili hivi, tena anaweza kuandika kwa uzuri vitabu vya shule za upili akizingatia vigezo ambavyo hutokana na ile taasisi ya nini inayochunguza mambo ya vitabu ya KICD.
Naam, shikilia hapo kaka, Nichachawize kidogo niulize hili, katika kuandika kazi bunilizi, je, ni vipi hivi ambavyo unafaa kuwa navyo mwanzoni? Ni nini hiki ambacho huwa kama malighafi katika kuandika kitabu hiki cha kazi bunilizi? Kakangu anasema kwamba yeye aliota ndoto tu akaona kitabu ambacho kimeandikwa na Alvin yeye mwenyewe, lakini hakuna wazo hata moja ambalo lilikuwa akilini hataandika. Anasema kwamba alitatizika sana kuuliza ataandika kuhusu nini. Hayo ni maudhui, mazingira yatakuwa yapi, na wahusika watakuwa wepi. Kwa hivyo hata kama kuna kipaji, kipaji pia hupaliliwa. Kwa sababu naona kwamba hata wale mabingwa ambao wanasakata soka, wale mabingwa ambao wanakimbia huamka asubuhi na mapema kwenda kupiga mazoezi.
Kweli.
Ni nini hiki ambacho unafaa kuwa nacho kwa mfano katika kuandika kitabu cha kazi bunilizi?
Vizuri sana kakangu. Kimsingi kabisa ni ubunifu wenyewe ambao tayari lazima uwe nao, maana ndio ambao umekuja katika ndoto yako. Ingawa umekuja kwa namna finyu, kwa namna ya muhtasari ambayo itabidi utanue, urefushe kweli kweli ili kiweze kuitwa kitabu. Na cha pili ambacho ni muhimu sana ni lugha. Lugha ndio malighafi. Kwa hivyo malighafi ni lugha yenyewe. Usipokuwa na lugha ya kutumia basi huwezi andika mambo ambayo unataka kuandika. Manake kwa mfano ukitaka kuandika hii bahati yangu katika Kiswahili na somo la Kiswahili hauna umilisi wa Kiswahili chenyewe, hata kile cha kimsingi tu itakuwa ni vigumu sana. Lakini mimi mhariri natarajia kwamba wewe una lugha ya kimsingi ili hata kama kutakuwa na makosa mengineyo ya kawaida, hayo sio tatizo. Bora kuna mtiririko wa vitushi, kuna ule muumano wa mambo na kadhalika, nami nitaweza tu kukuboresha lugha, lakini tayari mtiririko wa mawazo na vitushi vyote ni wewe mwenyewe umevileta. Wahusika na alivyosema ule urefu wa kitabu si hoja. Unaweza kuwa tu ukitanua pole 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 pole. Unavyolala leo na kesho tena unazidi kuota zaidi unatanua. Ama kwa bahati mbaya usipoota siku hiyo unasoma vitabu vya wengine, unaona jinsi walivyotanua kazi zao. Tena pia kuna mbinu ya kurefusha kazi kitaalamu. Ukipamba tu kazi yako kwa kuweka methali, misemo, tashbihi na istiara, bila shaka inarefuka moja kwa moja. Mbinu nyingine ya tatu ya kurefusha kazi yako ili iwe ndefu, unapotumia tu usemi halisi, tayari unarefusha kazi yako. Maana kila usemi halisi unafaa uwe katika aya yake, katika aya kivyake kivyake. Kwa hivyo tayari kazi inazidi kurefuka. Na pia unaweza kuja labda ukaleta ile mbinu rejeshi. Unapotumia pia mbinu rejeshi ukuje ukumbuke mambo fulani, unaweza kukumbuka mambo fulani ambayo ulifaa kuanza nayo, lakini unakumbuka ukishaenda labda umefika katikati ya kitabu. Kwa hivyo utapatika tu pale katikati, lakini ukileta kwamba unakumbuka yalikuwepo mwanzoni, lakini umekumbukia mahali umefika labda katika sura ya 3 ama sura ya 4. Tayari unazidi kurefusha kazi yako. Kwa hivyo kiasi kikubwa ndugu yangu, malighafi kubwa zaidi ni nini? Ni lugha. Ni lugha. Lakini katika lugha hii lazima uwe na ubunifu ili uwe ni mchezo wa kuandika maneno ya kawaida kwa namna isiyo ya kawaida. Unachezea ubunifu lakini ukitumia nini? Ukitumia lugha ambayo ni malighafi muhimu sana kwa mwandishi yote kuwa nayo.
Na kumaanisha kwamba huyu mwandishi ambaye anainukia kuandika ni lazima alizae lile wazo, yaani ule ubunifu, awe anajua ni kisa kipi ambacho anataka kuandika na awe na lugha ya kuwasilisha kisa chake.
Naam. Bas.
Baada ya kuwasilisha, hata kama kile kisa labda kitakuwa butu, lugha labda haijapambwa sana, mhariri atakapofikiwa na kile kitabu ataelekeza zaidi. Lakini lazima mhariri aone lile wazo na vile vitushi vile ambavyo vimeandikwa na vile ambavyo vinatiririka.
Wazo. Kweli.
Asante sana kaka kwa maelezo hayo. Kabla sijarudi kwako kakangu, mwelekezi wangu ananiambia kwamba ni wakati wa kuchukua mapumziko mafupi. Tutakuwa tukienda kwenye mapumziko. Tutakaporejea nitakuwa nikitaka kujua kutoka kwako ni nani huyu ambaye amekushika mkononi, na kila mmoja amekuwa na mchango upi, na wewe mwenyewe pia umejituma kiasi gani? Kwa sababu Uswahilini wanasema kwamba ukibebwa wewe nao usilevilevye miguu, maadamu tutakuacha tu uanguke. Tunaweza tukajituma kukusaidia, lakini kumbe wewe nayo hutaki kusaidika. Mtazamaji, tunakwenda kwenye mapumziko mafupi. Tutakaporejea tutarejea kwa mengi zaidi. Hiki ni kipindi cha Ulingo wa Mwandishi, leo tukizamia makuzi ya waandishi chipukizi. Usicheze mbali.
Ladies and gentlemen, karibuni sana. This is Dr. Ofweneke tonight. And of course, on to our first guest of the night.
An amazing actress, an award-winning actress, one of the top influencers right now, a top brand ambassador, ladies and gentlemen, and a lady who I respect, and of course, I'm proud to call her my friend. Ladies and gentlemen, DJs listening, are you ready for something there?
Yes.
You ready, yeah?
Yes.
Give me something, yeah? Ladies and gentlemen, the one and only Kate Kamau, aka Kate Actress. Was this? How much material was this?
It's a lot. It's a lot. I mean, I'm a lot.
Does it give like, is it like normal time to wear like 10 minutes?
Asha.
Ama like lazima uipangie?
Hii lazima, shida ni kwenda kwa choo hiyo tu.
I don't wanna.
Yeah.
But they come to think of it, Madam you and Madam of a jumpsuit. How do you guys go to the washroom? How do you guys deal with that whole thing?
That's where we go in pairs to the bathroom.
No, man, you never find men going to the washrooms in pairs. Ati we Richie. Richie ni aje? Nasikia kusojo, hebu tuishie. I think ladies are so privileged. You guys can even call each other boom, babe, sweetheart. Imagine now me, I'm now calling Richie. Hey, Richie babe, ni aje? Unakaa mjobosa ngapi na hiyo saxophone?
But we are okay with that.
Ah, never, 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 never.
We are.
Kate, welcome on the show. You are our first guest ever. Piga makofi! Hii ndio nyumba yetu mpya, tuko na interior design round hii.
Nimetry. Hii ni Wajackoyah ama ni
We, cheki, cheki, relax, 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 relax. Usiseme na nguvu, usiseme na nguvu, we.
Okay.
Nakada wana watch, Nakada.
Ni sponsors.
Let me ask, have you ever tried?
No, what is that?
Eh?
No.
Haujawahi?
Ai, pia But now I know it because of Wajackoyah.
Hata by mistake. Oh, really? So hujaipita kwa campaign ya Wajackoyah by mistake ukaisikia?
Mm-mm.
Have you ever tried drugs at any point?
Which one?
You're a clean, good girl.
I'm a role model.
Role model. Sawa, kwa I don't know.
Oh my God.
Listen, do we have enough role models in the industry anymore?
Yeah.
Or because I've seen this is people do their own things, they mess up on social media, then they come and say, listen, I was not born to be a role model. I'm living my own life. Do you think that is the correct way to handle it?
And I think what Akothee says, I did not choose to be a role model. It's my career that inspired you to give me that title. So you cannot give me the pressure to become a role model.
All right.
That's how you feel. That's how you interpret my brand.
So shauri zako.
But I have to live my life. I'm not telling you to live the way I live. You understand? But I know I have a responsibility as a public figure to act.
Moyoni penzi nikapalilia kwa amani na imani, laiti ningalijua wengine ulitamani, heri nisingekujua nisingevuna matani. Mwanangu kamchochea kwamba mie si babaye, kizaza kazua kaondoka kenda naye. Mbona hukwenda kuzaa na huyo umpendaye, na shitaki ajali yake si mtafanya naye. Kumbe mpenzi ogamba hawezi kukwea ngazi, katu hawezi kutamba kupata chake kizazi. Ulipendezwa na kamba ndefu isojua kazi, na adimu kwa mgomba kumea changaraweni. Huyo mtoto wa kwangu atabaki yangu damu, jitilieni ukungu na ukweli utadumu. Hata zingashuka mbingu nanyi hili mwafahamu, mwafunika chenu chungu, kumbe mnapika mawe. Sikuandika kuteta, nilitaka kukujuza kwamba kwako sinavuta maisha yangu na kaza. Nilosema yamepita, nimeshaondoa kiza. Maisha yenu utata, ishi yako utakavyo. Lilikuwa shairi lake Wambugu Yusuf, lakabu yake Malenga wa Mlimani.
Sauti yake kijana Mwinyi Musa Mohamed, lakabu yake Sauti ya Kinanda, na shairi hilo ambalo limepewa mada Giza la Mchana. Karibu mtazamaji, tuendelee kuchanganua mada hii ya makuzi ya waandishi hawa chipukizi. Leo studioni ninaye kaka Timothy Omusukoyo Sumba na Alvin Sungu. Na kabla ya kwenda mapumzikoni, tulikuwa tuna lenga yale ya muhimu ama yale malighafi ambayo mwandishi anafaa kuwa nayo kabla ya kuanza kujituma katika shughuli zenyewe za kuandika. Alifafanua wazi kaka Timothy Sumba kwamba lazima uwe na ule ubunifu, lazima uwe na wazo na hatimaye uwe na lugha ya kueleza. Mengine yote huja baadaye, mlezi wako au hata mhariri atakuelekeza hata zaidi. Nikirudi hapa studioni, kaka Alvin Sungu, nilitaka kujua kabla ya kwenda mapumzikoni, je, katika safari yako ya kuandika kitabu hiki, kwa mfano Bahati Yangu, ni riwaya ndefu tu kwa sababu kurasa 200 si mzaha. Najua kwamba ina vitushi vingi. Kabla hujatuambia inahusu nini haswa, ni kina nani ambao wamekushika mkononi wakakuelekeza, na ni yapi ambao umejifunza kutoka kwao, na wewe mwenyewe kama mtu binafsi umejituma kivipi?
Naam, kwanza kabisa katika uandishi unapata ni ngumu sana mtu kushika mkono. Na ni swala ambalo labda hata tumekuwa tukiliangazia pamoja na waandishi wengine. Kupata waandishi wale ambao ni mahiri sana, wanajulikana, ni ngumu sana kushika mkono na kuweza kukuelekeza. Ndio maana sio rahisi kupata mwandishi kama vile Bwana Sumba hapa hivi ambaye ana ile ari ya kusaidiana na wengine na mambo kama hayo. Kwa hivyo kazi hii kwanza kabisa nitashukuru mwandishi na ni mhadhiri wa chuo kikuu cha Kenyatta, Bwana Hamisi Babusa.
Naam, daktari.
Bwana Hamisi Babusa ndiye aliyekuwa mwandishi wa kwanza kukuja katika maisha yangu na kunipatia ushauri na mambo kama hayo, akanielekeza jinsi ambavyo ulingo.
Mlipatana wapi na daktari mara ya kwanza? Harusini?
Naam, kuna bwana mmoja anatoka maeneo ya kwetu. Huyu bwana ni profesa katika nchi ya Marekani. Kwa hivyo huyu bwana nakumbuka kuna kundi tulikuwa kundi fulani kule kuna nini ama WhatsApp. Kuna kundi nilipata tu nimeunganishwa pale. Na alipoona kuwa huyu ni kijana wa nyumbani anaweza andika na ili ari, hata alipokuwa pale Marekani aliweza kuniunganisha moja kwa moja naye Babusa. Akanipatia nambari zake na akapigia Babusa akamweleza kuwa nina kijana wa nyumbani, tafadhali mshike mkono na umpe ushauri.
Mchango wa daktari ulikuwa upi sasa? Kwa sababu ninajua kwamba tayari umeandika vitushi, umeandika kitabu hiki, lakini kitabu hiki bado ni ghafi tuseme.
Naam.
Ni kitabu ambacho bado hakijafikia mahali ambapo hata kinaweza kikachapishwa. Mchango wa daktari kwa kiduchu ulikuwa upi?
Daktari alinisaidia kwa maelezo na ushauri. Alafu baadaye pia nakumbuka aliweza pia kunisaidia nilipotaka kuchapisha kitabu changu, kwa maana wanaelewa mchapishaji mara nyingi wanataka hela nyingi. Kwa hivyo wakati huo alinisaidia kwa kidogo tu, alafu mara nyingi imekuwa mimi kujituma. Lakini yeye alinisaidia kwa kiduchu na nashukuru sana.
Aha.
Naam.
Na nani mwingine kando na Daktari Hamisi Babusa, mwingine ambaye amechangia katika ukuaji wako kama mwandishi?
Naam, hao wengine labda nitasema tu ni walezi wa moja kwa moja, wahadhiri wangu wa vyuo na walimu ambao labda natangamana nao. Kwa maana utapata kuna mwingine atakwambia, Alvin, una kipaji, acha nijaribu kuuza hiki kitabu chako, nipatie nakala karibu 2-3 nikakuuzie moja kwa moja hivyo. Lakini kuingia kwenye uchapishaji mara nyingi ilinibidi mimi mwenyewe. Wakati mmoja ilinilazimisha hata kufanya kazi za vibarua kando na
Si ungeuza kuku, nasikia kule Uruyani kuna kuku wengi, ungeuza, ungekuja nao Nairobi utuwauze.
Matatizo yapo, kuna wezi na mambo kama hayo. Kwa hivyo unapata wakati ambapo unahitaji hela, unapata hata hao kuku hawapo.
Kakangu Timothy Sumba, mlitangamana wakati upi katika uandishi wako?
Naam, Timothy Sumba nimekutana naye nikisema ni mwaka wa 2020 na mwaka wa 2020.
Wakati corona imewaka moto.
Wakati corona ilikuwa imewaka, na ndipo Bahati Yangu hii riwaya ilipokuwa imeandikwa sasa.
Ehe.
Na wakati huo hatukuongea mengi, kando tu na ile ni hali tu ya kawaida unapokutana na mtu inachukua muda mwingi kujuana. Kwa maana unaelewa mambo ya kimtandao, wakati mmoja mtu anaweza fikiria wewe ni mkora tu. Kwa hivyo niliweza kuelewa Bwana Sumba, kwa maana ilichukua muda ndio tukaweza tukajuana zaidi. Lakini tulipofikia mwaka wa 2021, 2022 hapo, Bwana Sumba pia asa wakati huo alikuwa amenijua zaidi. Na natumai ni Babusa ndiye alimwasilisha kwangu. Na tulipojuana na yeye pia aliweza kunipatia ushauri zaidi. Na akanielekeza na mambo kuhusu uchapishaji na mambo kama hayo. Kwa hivyo yeye tumekutana tunaye kwa kiduchu hivi, lakini mambo ambayo angalabu anajaribu kufanya na kujaribu kunielekeza, naona ni bingwa zaidi ya mabingwa.
Naam. Aha, safi sana, shikilia hapo. Nitakaporejea kwako nitakuwa nikitaka kujua kwa mkutasari tu kitabu hiki Bahati Yangu kinahusu nini, na labda tukitaka kukisoma tunaweza tukakipata wapi?
Naam.
Kaka Timothy Sumba, ninajua kwamba umetajwa kwingi hususan na waandishi hawa chipukizi. Alvin hapa anasema kwamba umempa mwelekeo, umemshauri na kadhalika. Ni kipi hiki ambacho kwako wewe kama mlezi wa waandishi hawa chipukizi huwa unakipa kipaumbele katika ushauri wako? Huwa unawaambia wafanye nini? Waandike kwa sababu uandishi utawalipa, utaanza kuwapa mamilioni ya pesa, ama ni kipi hiki ambacho huwa unawaelekeza wafanye kwanza?
Naam. Kwanza kabisa waandishi chipukizi huwa nawaelekeza, huwa nawahimiza.
Naam.
Huwa nawahimiza kwamba kama unaona kwamba unahisi kwamba una uwezo wa kuandika, andika. Na andika tu, usiandike tu lakini uandike sana.
Naam.
Kwa hiyo nawahimiza wapende kipaji ambacho wako nacho, wakipanue, wakitumie vilivyo ili waweze kutimiza ndoto zao. Maanake kitu kikija huwa si bure yao, huwa Mungu yuko ndani.
Naam.
Pili, huwa nawashauri kuweza kusoma zaidi. Maanake asomaye zaidi hujua mengi zaidi. Na pia huwa nawataka waulize zaidi wajuao. Ukiuliza wajuao utaweza kujua mengi sana, lakini asiyeuliza hana ajifunzalo. Kwa hivyo kuuliza si ujinga, kuuliza ni kutaka kujua. Kwa hivyo nawashauri waendelee kuuliza mabingwa wengine tofauti tofauti, maanake labda mimi kuna yale nimesahau nao wataweza kujaliza na kadhalika. Labda kuna yale ambayo niliruka nao wataweza kuyafululiza moja kwa moja. Kwa hivyo ni kuwahimiza. Pili ni kuwaambia wafanye nini, waulize wajuao zaidi. Tatu, wasome zaidi, na katika muktadha wa kusoma zaidi wafanye utafiti na utafitafi. Unapofanya utafiti na utafitafi utajua labda hata nikitaka kutumia labda mada ya malezi ya waandishi chipukizi ama labda mada ya giza la mchana, unapata kumbe hiki tayari kitabu hiki tayari kishaandikwa. Kuna mada na hii ishatumika tayari mahali fulani tayari. Kwa hivyo utaweza kuepuka na kubuni tu anwani yako mpya. Lakini nimeona waandishi wengi siku hizi hususan chipukizi wanarudia rudia mada ambazo tayari zipo sokoni. Na hilo hutokana na kutofanya nini? Kutofanya utafiti wa hali ya juu. Siku hizi kuna Google, kuna mtandao wa Google. Ukienda pale uulize tu, labda unataka kuandika kitabu Mikono ya Dhahabu kama hiki changu cha Distinction. Utaambiwa kwamba kitabu hiki tayari kuna anwani ya hii tayari ishatumika mahali pengine. Kwa hivyo si vyema kurudia. Maanake ubunifu inamaanisha kufanya mambo ya kawaida kwa namna ambayo si ya kawaida. Unaweza fanya tu jambo hilo la kuandika, lakini kwa kubuni anwani yako nyingine tofauti.
Awali tukianza kipindi hiki, kakangu Sumba, ulisema kwamba ni vema na ni hekima kuwalea hao wadogo maadamu unakuja wakati ambao labda sisi hatutaweza kufanya mambo ambayo tunafanya kwa sasa. Tuwakuze wadogo hawa ndiposa tuwe na kizazi kilicho nyuma yetu cha waandishi. Lakini unasikia bwana mdogo hapa Alvin akisema kwamba si waandishi wote wale waliobobea ambao watakuwa wenye hiari. Wengine wana mikono birika kwamba hawataki kutoa ule ushauri. Sijui ungewashauri vipi waandishi ambao labda wamebobea, majina yao makubwa, wanajulikana. Ungewashauri vipi kuhusiana na hilo?
Kwa hakika naambia wenzangu kwamba uchoyo si mzuri. Wawe mikono wazi. Vijana hao unawasaidia, kesho ukija kukwama ndio watakaokusaidia zaidi. Leo nimefika tu hivi mjini asubuhi alfajiri mbichi hivi, mwandishi mmoja chipukizi ambaye hata siku moja niliwahi kumtuma akaja hapo kujua, Alan Chevukwavi.
Naam.
Kaniambia, kaka, baada ya kipindi Mambo yako yote ya chamucha na nini mikononi mwangu. Usiende kabla ya kuniona.
Aha.
Haya, asubuhi hiyo nikifika hapa hivi,
Sasa umekwisha kutangaza hewani, tutaandamana pamoja.
karibu sana. Hapa sasa hivi niko naona John Wanjala, mwalimu wa shule ya nini?
Naam.
Shule ya upili ya Maghulamu ya Kinyui.
Ehe.
Ambaye kuja hapa.
Naam.
Asema kwamba nawapata vizuri sana, mambo yako bam bam.
Ninamwona pia kijana mdogo anaitwa mwandishi chipukizi, anaitwa Dante Obocha.
Dante Obocha.
Anasema kwamba nikupe salamu, anakufahamu sana, anasema kwamba anafuatilia kipindi.
Nashukuru sana.
Mwalimu mwingine pia kutoka maeneo ya Kiambu kule shule ya upili ya ACK Gikuni, anaitwa Mwalimu Julia Gunu. Anawasabahi sana hapa na anasema kwamba angetaka kujua ni kipi hiki ambacho mtu anaweza akafanya ndiposa awe mwandishi wa mirengo tofauti tofauti ya fasihi, kwa sababu kuna wale ambao ni waandishi wa riwaya, tamthilia, kuna wale ambao wanaandika mashairi, kuna wale ambao wanaandika hadithi, anaandika hadithi fupi. Je, kuna kanuni, kuna sheria kwamba mimi sasa ninafaa kufanya hivi ndiposa niwe mwandishi wa mashairi au mwandishi wa tamthilia?
Nafikiri hapo si hasa kanuni kubwa hapo ni uwezo.
Naam. Naam.
Je, una uwezo wa kufanya hayo? Na hata usipokuwa na uwezo basi unaweza kutangamana na labda Mwalimu Sungu ambaye ni labda amebobea katika ushairi. Ama ukatangamana na Tabitha Mawia Manza ambaye amebobea katika hadithi za watoto.
Ehe. Naam.
Ama ukatangamana na Alfred Lubaoya hapa ambaye mwanahabari chipukizi, ametangamana na nini? Anajua sana mambo ya ushairi. Basi ataweza kukuelekeza zaidi katika mambo ya ushairi. Anaweza kutunga shairi moja la mfano akakutumia, ukalisoma, ukajaribu kutunga kama yeye, kisha hapo utapata labda kipaji ulikuwa nacho lakini kilikuwa kimefichika.
Naam.
Na utaweza pia kuandika kama yeye. Lakini kwa namna fulani pia sisi huiga.
Aha.
Kwa hivyo kuiga si kubaya.
Naam.
Bora tu ukishaiga sasa usianze nao kuchukua kudukua kazi yake moja kwa moja. Uige tu mtindo wake, bidii zake, uwajibikaji wake na mambo mengine ambayo ni muhimu sana.
Naam, asante sana kaka, ninaona muda wetu unaelekea kutupa kisogo, lakini ningetaka tu kwa muktasari uniambie kitabu hiki Bahati Yangu kinahusu nini, alafu niambie haswa ni nani mhariri wa kitabu hiki. Labda unitajie hata mchapishaji, kwa sababu wakati mwingine tukienda kule sokoni tunakwenda kutafuta kitabu kwa anwani na mchapishaji.
Naam, kwanza kabisa kitabu hiki Bahati Yangu, nitasema kuwa ni utafiti ambao unahusu maisha ya jamii nikizingatia labda mtu binafsi. Huu ni utafiti ambao umekuja ukaona kuwa nikaona kuna kitu ambacho mtu anaweza fanya tofauti na yule mwingine. Na nitasema ya kwamba wahenga wanasema kuzaliwa ni bahati na kufariki ama kufa ni lazima.
Ni faradhi, ni lazima. Naam.
Kwa hivyo bahati ya kwanza unapozaliwa ni bahati. Kwa hivyo na tukizama kwa dini, Mungu hawezi akaruhusu ukazaliwe kisha akakushinikiza katika maisha ambayo ni ya mateso. Kwa hivyo kuna kitu bora ambacho mtu anaweza akakifanya licha ya hali ambayo anapitia ama ugumu fulani, kuna kitu mahususi mtu anaweza akakifanya. Ndio maana utapata wewe ni mwandishi, kuna waandishi, walimu, kuna wahandisi, yani kila mtu ako na tajriba ya kitu ambacho anaweza kifanya, na ukipenda kile kitu ambacho unakifanya basi kitakuwa ni baraka na bahati yako. Kwa hivyo hiki kitabu kinahusu tu ule umahususi wa mtu. Utapata ya kwamba kuna muhusika kama Bwaheri amepitia mambo magumu sana, akapitia taabu na mambo kama hayo, licha ya kusemwa na watu hivi hivi, lakini baadaye akaja akawa mwalimu na hata mhadhiri wa chuo na mambo kama hayo.
Aha, na hapo awali tukitanguliza kipindi ulisema kwamba pia wewe umepitia panda shuka katika maisha.
Naam. Naam.
Je, kuna mhusika ambaye umemsawiri kuchukua nafasi kama yako ambayo inawiana na maisha yako? Kwa sababu nikisikia hili ambalo umetaja mwishoni mwishoni ni kana kwamba ulitaka kusawiri mhusika akafanana nawe.
Naam. Naam, kwa kawaida labda nitasema kama huyo Bwaheri ambaye nimemtaja, labda anaongelea pia kuhusu maisha yangu, lakini mimi uandishi pia si kazi ya ubinafsi, kwa maana mimi nafanya utafiti. Wakati mmoja naweza nikazungumza na mtu moja kwa moja ajui nafanya utafiti na naangazia mambo kama hayo, na jinsi ambavyo mshauri wangu na mlezi Sumba amesema kipaji lazima ukipalilie.
Naam.
Kwa hivyo ninatembea nafanya utafiti kwenye jamii, kimataifa na mambo kama hayo, ili niweze kupata mambo ambayo Hayapo kwenye soko na nayaweka kimaandishi. Kwa hivyo kuna mwandishi ambaye anajaribu kueleza pia kuhusu maisha yangu, ndio, moja kwa moja, ama kuhusu maisha ya mwingine.
Mhm.
Kwa maana maisha hayatakuwa ni yangu peke yangu.
Ni kweli.
Nitasema mimi napitia shida, kumbe kuna mwingine anayepitia zaidi.
Anapitia hata shida kubwa. Wanasema Waswahili kwamba kwako kukiteketea kwa mwenzako kumbe kuliungua kitambo.
Naam. Naam. Kitambo.
Naam, nirejee kwako kaka Timothy Suba. Ninajua kwamba umeandika vitabu vingi tu sana, hususan vya kazi bunilizi, fasihi ya watoto na kadhalika.
Naam.
Sijui kipi ambacho kimetoka jikoni hivi majuzi?
Kile kimetoka jikoni na leo ni kwanza, kimetoka leo, nimepewa hapa na mkurugenzi wetu wa kampuni ya Distinction Publishers, kinaitwa Mikono ya Dhahabu.
Naam. Naam. Naam, cha watoto wadogo?
Hiki cha watoto wadogo hiki kuhusu mtaala wa umilisi CBC.
Ehe.
Kwa hivyo hiki kimetoka hivi karibuni na naona kitatamba na kutaratamba zaidi, maana kule Mombasa kiliulizwa sana tukienda katika kongamano la walimu wakuu Desemba.
Ehe. Aha. Safi sana. Sijui mwelekezi wangu ananiambia kwamba muda wetu umetupa kisogo kwa sekunde za kuhesabu. Kaka, kauli yako ya mwisho kuhusu kukubali kulelewa, kwa sababu tukikusukuma lazima nayo ukubali uwe na magurudumu ya bingirike. Kauli yako ya mwisho kwa sekunde 2.
Naam, kauli yangu ya mwisho ni kusema kuwa waandishi ama watu vijana wote wale wakuwe na utangamano, wasitengane.
Aha. Safi sana.
Naam.
Kakangu Timothy Sumba, kwa waandishi chipukizi.
Mimi ni kusoma tu majina ya wale ambao wametuma jumba hapa, watahisi vibaya.
Naam.
Nimewalea wengi kwa hakika na wamewahi kuja hapa awali: Alfred Lubaoi, Tabitha Mawia Manzi, Alan Chevukwavi, Miriam Biketi, Collins Ocheng, Felix Ocheng, Rehema Masi Makoha, Marceline Kweyu, David Ochola, Sharon Wekesa, Pascal Watua, Fred Mutwiri.
Naam, ninajua kaka orodha yako ni ndefu sana kwa wale ambao umewalea.
Ndefu sana na Dr. J Kizinji.
Shukrani sana kwa kukubali kufika kwenye ulingo huu na kudadavua hayo ambayo tumekwisha kudadavua. Shukrani sana kakangu Alvin kwa kukubali kusafiri hadi ulikotoka hadi ukafika hapa studioni. Mtazamaji, Uswahilini wanasema kwamba kilicho na mwanzo bila shaka hakikosi.